Lakini Shaabani hii ambayo tunaizungumza ni Shaaban alladhi yatashaabu fihi almuslimun bilkhairati walibadati wattaat, ni Shaabani ambayo umma wa Kiislamu ukienda mbio kwa ajili ya kufanya mambo ya kheri na taa mbalimbali kwa Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, aqbala shahru Ramadhanu, aqbala shahru Shaaban almuwattiu li shahri Ramadhan walmuqaddimu lah, umetufikia mwezi wa Shaaban ikiwa ni intilaq, ikiwa ni sehemu ya kuondokea kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lidhalik kana baadhu salafi idha dakhala Shaaban, walikuwa baadhi ya salafu na saleh unapoingia mwezi mtukufu huu wa Shaaban, akabu ala almasahif faqarauha wa akhraju zakata amwalihim taqwiyatan lidhaif almiskin ala siyami Ramadan. Walikuwa salafu na saleh unapoingia mwezi wa Shaaban wanashindana kuigeuza geuza na kuifungua misahafu kwa ajili ya kuisoma Qur'an, kisha wakitoa zaka katika mali zao kwa ajili ya kuwapa nguvu madhaifu na wale waliokuwa ni maskini juu ya kuikabili ibada adhimu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fala tufarritu fi siyami ma tastati'una min ayami, msije mkapoteza fursa mliyokuwa nayo mkaacha kufunga katika masiku haya ya mwezi wa Shaaban, ightinaman lilajr, kwa ajili ya kupata malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Lianna fihi fadilata siyam, kwa sababu ndani ya Shaaban kufunga ibada ya funga ya Shaaban kuna ubora wa funga ya Shaaban. Wa min hikami siyamihi, na katika hikma za funga ya Shaaban tahyiyatu nufusi lisiyami Ramadhan, ni kuziandaa nyoyo kwa ajili ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Qala Usama bnu Zaid radhiyallahu anhuma, anasema Usama bnu Zaidi radhi za Allah ziwe juu yake, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, lam araka tasumu min shuhur ma tasumu min Shaaban, ewe mtume wa Allah, sijawahi kukuona ukifunga sana katika miezi mingine kama ninavyokuona unafunga katika Shaaban. Qala dhaka shahrun yaghfulu nnasu anhu baina Rajaba wa Ramadan wa huwa shahrun turfau fihi al-a'malu ila rabbil alamin azza wa jal fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huo ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika juu ya kufanya khairati na ibada mbalimbali katika mwezi huu, mwezi ambao uko baina ya Rajab na Ramadhani, mwezi ambao uko katikati, uko baina ya Rajab na Ramadhani. Wa huwa shahrun, na ni mwezi ambao turfau fihi al-a'malu ila rabbil alamin, matendo ya waja hupelekwa kwa Allah tabaraka wa taala. Nami ninapenda siku ambayo matendo ya waja wa Allah pamoja na yangu yanapelekwa kwa Allah tabaraka wa taala, niwe katika ibada ya funga. Walhadithu akhrajahu al-Imam Ahmad wa an-Nasa'i wa sahahahu al-Albani. Hadithi ameipokea Imamu Ahmad na vile vile An-Nasai, na ni hadithi sahihi kama vile anavyosema muhadithu al-asri al-allama Muhammad ibn Nasiruddin al-Albani. Wa fi Sha'ban tu'rad ala Allah azza wa jal a'malu al-'abd khilal al-'am, katika mwezi huu mtukufu wa Sha'ban hupandishwa matendo ya waja wa Allah tabaraka wa taala kwenda kwa Allah tabaraka wa taala, matendo aliyoyafanya katika mwaka mzima. Wa hunaka ardhun usbu'i, lakini vile vile kuna kazi ya kupandishwa matendo ya waja wa Allah ambayo yanafanyika kila wiki, kama qala sallallahu alayhi wasallam, kama aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Tuftahu abwabu ljannati yauma alithnaini wa yauma alkhamis, hufunguliwa milango ya pepo siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'a, kisha anasamehewa kila mja wa Allah ambaye hana sifa ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Illa rajulan, isipokuwa mtu ambaye hasamehewi na Allah tabaraka wa taala ni mtu ambaye kanat bainahu wa baina akhihi shahna, ni mtu ambaye alikuwa baina yake na ndugu yake ana ugomvi, wamegombana na wameshindwa kusuluhishana. Fayuqal, ataambiwa mtu huyo, andhiru hadhaini hatta yastaliha, andhiru hadhaini hatta yastaliha, andhiru hadhaini hatta yastaliha. Walhadithu akhrajahu al-Imamu Muslim. Utasema kuambiwa mwacheni, waacheni hawa watu wawili waliogombana na wakashindwa kusuluhishana, mioyo yao ikawa ni safi baina yao, waacheni watu hawa wawili mpaka watakapopatana, waacheni watu hawa wawili mpaka watakapoelewana, waacheni watu hawa wawili mpaka watakapoondoa magomvi baina yao. Ibadallah, ndugu zangu katika imani, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yukthiru min as-siyami min siyami Sha'ban, alikuwa akikithirisha zaidi kufunga katika mwezi huu wa Sha'ban, kama jaa dhalika fi sahihain, kama ilivyothibiti katika Sahihi Bukhari na Muslim, min hadithi Aisha radhiyallahu anhuma, min hadithi Aisha radhiyallahu anha annaha qalat, kutokana na hadithi ya mama yetu Aisha radhiyallahu anha amesema, kana yasumu Sha'bana kullah wa fi riwayati kana yasumu Sha'bana illa qalila. Anasema mama yetu Aisha radhiyallahu anha, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anafunga Shaabani yote. Katika riwaya nyingine alikuwa anafunga mwezi wa Shaaban illa qalila, isipokuwa masiku machache. Qala ulama, ulama wanasema baada ya kuzipitia hizi hadithi mbili, hadithi ya kwanza inayosema alikuwa anafunga Shaabani yote, wanasema ulama, wa hadhihi tubayinu tilka anna qawluhu kulla fi riwayati as-sabiqa binaan ala hali an-nadhir alladhi yatawahhamu annahu la yuftir shay'an minhu. Wanasema hadithi hii ya pili ambayo inasema Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anafunga mwezi wa Shaabani isipokuwa masiku machache. Hadithi hii inabainisha hadithi iliyotangulia ambayo tumesema Mtume sallallahu alaihi alikuwa anafunga Shaabani yote, kwa kuangalia hali ya yule ambaye alikuwa akimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa muda wote anafunga, akawa nadhani kwamba hafungui katika mwezi wa Shaabani, anafunga mwezi mzima. Walwaqiu annahu yuftiru ba'da ayami, na uhalisia ni kwamba alikuwa akila baadhi ya masiku katika mwezi wa Shaabani. Liannahu sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam lam yastakmil siyama shahrin qat siwa shahr Ramadan, hakuwahi kufunga mwezi mzima katika miezi mingine isipokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ayuha almu'minuna ibadallah, ndugu zangu katika imani, inna rabiha fi hadhihi alhaya, aliyopata faida katika maisha haya, huwa man istathmaraha fi ta'ati llahi ta'ala, ni yule ambaye muda wake anautumia katika taa ya Allah tabaraka wa taala. Innal faiza fi hadhihi dunya, aliyofaulu katika maisha haya ya dunia, huwa man umiraha bihubbi bima yuhibbu Allah taala wa yarda, ni yule ambaye atakuwa ameimarisha, ametumia muda wake vizuri kwa kuyafanya yale ambayo anayapenda Allah tabaraka wa taala na kuridhia. Walihadha fawzu linsani fi dunyah wa najatuhu fi ukhrah innama hiya biqadri ma ma'ahu min tahqiqi al-ubudiyyati lillahi ta'ala. Na kutokana na hilo kufaulu kwa mwanadamu katika dunia yake Kadhalika kufaulu katika akhira yake kutapatikana kutokana na kadri ya kile alichokuwa nacho katika matendo juu ya tahqiqu al-ubudiyyati lillahi ta'ala, kuwa ni mwenye kuhakiki ibada anayoifanya anaifanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na anaifanya kama alivyoelekezwa na kufundishwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Jarir radiyallahu anhu, hasaduka yawman ma zara'ta wa innama yudanu alfata kama huwa daim. Tubu ila Allahi wastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Ila yawmiddin. Thumma amma ba'du, ayuha almuslimuna ibadallah, fabqadri ma yakunu ma'aka min ta'ati llah, kwa kiasi ambacho utakuwa umejitahidi katika taa ya Allah tabaraka wa taala, fi imtithali ma amar, kwa kutekeleza yale aliyokuamrisha Allah tabaraka wa taala, wa fi tarki ma naha anhu wa zajar, na kuyaacha aliyoyakataza Allah na kuyakemea, yakunu fawzuk, hiyo ndiyo kufaulu kwako, watakunu saadatuk, na hiyo ndiyo furaha yako, watakunu tumaaninatuk, na huo ndiyo utulivu wako, watakunu laka alhayatu tayyiba fi hadhihi dunya, na yatakuwa maisha yako ni mazuri katika dunia hii. Kama yakunu laka alfawzu fil akhirah, kama itakavyokuwa ndiko kufaulu kwako akhira. Qala Allahu ta'ala, anasema Allah tabaraka wa taala, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, yule ambaye atakayeepushwa na moto na akaingizwa katika pepo, huyo ndiye ambaye hakika amekwisha faulu. Aya hii katika sura Ali Imran ni aya ya 85. Wa qala ta'ala, na anasema Allah tabaraka wa taala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika si vinginevyo wale wenye sifa ya kumcha Allah tabaraka wa taala ndiyo wenye kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ayuha almuslimuna ibadallah, ndugu zangu katika imani, ishtuhira baina nnasi hadith, imeenea baina ya watu ni maarufu na mashuhur hadithi ambayo inatumiwa sana katika mwezi huu wa Shaaban. Idha ntasafa Shaabanu fala tasumu hatta Ramadhan, itakapofika nusu ya mwezi wa Shaaban msifunge mpaka itakapoingia Ramadhani. Waqad ikhtalafa ahlu lilmi fi tashihihi wa tad'ifihi, ulama wamekhtalifiana katika kuifanya hadithi hii ni sahihi au ni dhaifu. Waqad ankarahu kibaru a'immatu alhadith, lakini vile vile ulama wa hadithi wameijalia hadithi hii ni katika munkar. Hatta qala al-Imam Ahmad rahimahullah, mpaka alifikia kusema Imamu Ahmad rahimahullah, lam yarwi al-Ala hadithan ankara minhu, hajawahi kupokea al-Ala hadithi ambaye ni munkari kuliko hii. Waqala Abu Bakr al-Athrami rahimahullah, na anasema Abu Bakri al-Athrami rahimahullah, al-ahadithu kulluha tukhalifu, hadithi zote sahihi zinapingana na hadithi hii. Waqala al-Imam at-Tahawi rahimahullah, Imam at-Tahawi rahimahullah anasema hadithun mansukhun wal ijma'u ala tarki al-amali bih, hadithi hii ni mansukh na ulama wamekubaliana juu ya kuacha kuifanyia kazi hadithi hii. Washtuhira aidan fadilatu lailati nisfi min Sha'ban, kadhalika imeenea na inafahamika kwa watu fadila na ubora wa usiku wa nusu ya Shaaban, lailatu nisfi min Shaaban. Imefahamika na watu wanaelewa kwamba usiku wa nisfu Shaaban kuna ibada maalum inafanyika katika nisfu Shaaban, istinadan ala hadithin dhaif, kwa kutegemea hadithi iliyokuwa dhaifu. Yusamu yaumuha wa yuhya lailuha wa ba'dhum yusalliha fi jama'atin, Wayahtafiluna fiha wa rubbama yuzayyinuna buyutahum wa kullu hadha min al-umuri al-muhdatha allati lam yaf'alha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Inafika wakati katika siku hii ya nisfu Shaaban, baadhi ya watu wanafunga siku hiyo, ni siku maalum, lakini vile vile wanasimama qiyamul layl katika nisfu Shaaban, na baadhi yao wanafanya ihtifal, wanafanya sherehe mbalimbali katika nisfu Shaaban, na baadhi yao huenda wakafika mahali hata kuyapamba majumba yao. Haya yote ni katika mambo yaliyozuliwa, haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama hadithi ya kuihusisha nisfu Shaaban kwa ajili ya ibada maalum. Yaqulu al-Imam an-Nawawi rahimahullah, Imam an-Nawawi rahimahullah anasema salatu Rajab ay ar-raghaib wa salatu Sha'ban bid'atani mawdu'atani munkaratani qabihatani. Swala ya Rajab, unapoingia mwezi wa Rajab, aljuma ya kwanza, watu usiku huswali sala ambayo inaitwa ni salatu arraghaib, na unapofika mwezi wa Shaabani nusu yake watu husimama kisimamo cha usiku kwa ajili ya nisfi Shaabani. Imamu Nawawi rahimahullah, na hakuna ambaye anaweza kusema yeye anafuata madhhabu ya Imamu Shafi'i rahimahullah kumshinda Imamu Nawawi rahimahullah. Anasema swala hizi mbili ni bid'atani, zimezuliwa, maudhuatani munkaratani qabihatani, ni bid'a ambazo zimezuliwa, hazina hadithi iliyokuwa sahihi, bali ni zenye kuchukiza, hazina ubora kufanyiwa kazi swala hizi mbili, kwa sababu hazikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala ashabu wala kwa masahaba zake wala man tabauhum, na wala hata kwa wale waliofuata masahaba. Wa humul hujjatu liman arada sawaa sabil, na hawa ndio hoja katika dini kwa yule ambaye anataka asimame sawasawa katika dini. Ayuha almuslimuna ibadallah, ndugu zangu wapendwa katika imani, walaqad kana salafu hadhihi lumma, walikuwa salafuna salih, wema waliotangulia. Unapofika mwezi wa Shaabani kama hivi, walikuwa wanafanya maandalizi mbalimbali ya kiibada. Walikuwa baadhi yao hata wanaacha kazi zao, hata wanafunga maduka yao. Walikuwa salafuna salih, unapofika msimu kama huu, kama anavyosema, kama yaqulu al-Imamu Ayyub as-Sakhtiyani rahimahullah ta'ala, kama anavyosema al-Imamu Ayyub as-Sakhtiyani rahimahullah, qallama marrat alayya layla illa wa qara'tu alf aya wa qumtu bi surati al-Baqara fi rak'atin wahida. Anasema tena akionyesha ni mara chache sana kwamba kazi hii anaifanya ndo anaona kwamba ni kidogo sana, bado hajatoa muda wa kutosha kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, akisema mara chache ulipokuwa unanifikia mimi usiku katika mwezi wa Shaaban, nilikuwa sifanyi isipokuwa nasoma aya 1000, aya 1000 katika Qur'an. Wa qumtu bi surati al-Baqara, na niliposimama katika qiyamul layl nilikuwa nasimama kwa suratul Baqara nzima, fi rak'atin wahida, katika rakaa moja. Wa kuntu asumu al-ashhur al-hurum thalathata ayami min kulli shahrin wal-ithnain wal-khamis, na nilikuwa nafunga miezi mitukufu katika yale masiku matatu, na vile vile nilikuwa ninafunga kila mwezi katika kila wiki siku ya Jumatatu na Alhamisi. Wa hadha istidadun min as-salaf hadhihi al-umma rahimahumullah bilqudumi ala rabbil alamin. Haya yalikuwa ndiyo maandalizi ya masahaba na wale waliofuata baada yao salafa hadhihi al-umma Juu ya kuendea ibada kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Wa kana al-Imam al-Hasan bin Sa'id al-Basri rahimahullah taala, alikuwa Imam al-Hasan bin Sa'id al-Basri rahimahullah yukthiru min al-a'mal as-salihat, alikuwa akikithirisha sana kufanya matendo mema. Wa ma'a dhalik kana yabki bukaan marira, pamoja na kukithirisha kufanya ibada nyingi na matendo mema mengi, lakini kana yabki bukaan marira, alikuwa analia kilio ambacho ni cha kuonyesha huzuni na machungu. Faqila lahu ya Aba Sa'id, ya Aba Sa'id, ma alladhi yubkik? Akaulizwa, ewe Aba Sa'id, ewe Aba Sa'id, kitu gani kinakuliza? Fakana yaqulu rahimahullah, akawa anasema rahimahullah, inni la akhsha min Allahi jalla wa ala an yatrahani fi nnari wala yubali, mimi ninachoogopa ni Allah tabaraka wa taala kunitupia katika moto, na hilo wala hawezi kujali Allah tabaraka wa taala. Ayuha almuslimuna ibadallah, faqtanimu ya ibadallah hadhihi alayam, pateni faida na fanyeni matumizi sahihi katika masiku haya. Wasiru ila rabbikum, elekeeni kwa Allah tabaraka wa taala. Wa akthiru min asiyami fi hadha ash-shahr, na kithirisheni zaidi kufunga katika mwezi huu wa Shaaban. Fa innahu hadiyu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwani hayo ni maelekezo na mafundisho kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'minun, thumma a'lamu anna shahrakum hadha huwa shahru alquran. Ndugu zangu katika imani, vile vile kaeni mkielewa na kujua mwezi huu wa Shaaban ni mwezi wa Qur'an, ni mwezi wa kusoma Qur'an, ni mwezi wa kufanya mutala Qur'an kwa wale ambao wamehifadhi Qur'an na wale ambao hawajahifadhi. Ni mwezi wa kushindana kuisoma Qur'an, mwezi huu wa Shaaban. Mwezi huu wa Shaaban umekuwa ni shahru al-Qur'an. Yaqulu Amr ibn Qais al-Malai rahimahullah ta'ala, anasema Qais ibn Amr al-Malai rahimahullah ta'ala annahu kana lahu hanut, alikuwa na duka, ni mfanyabiashara wa duka. Fakana idha dakhala shahru Sha'ban aghlaqa hanuta wa aqbala ala tilawati kitabillahi jalla wa ala, ilikuwa ana duka lake, unapofika mwezi wa Shaaban anafunga duka lake na anakuwa na kazi ya kukisoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala, Qur'an. Fa aina nahnu ayuha almu'minun min kitabi rabbina azza wa jalla, tuko wapi sisi ndugu zangu katika imani na kitabu cha Allah tabaraka wa taala, Qur'an? Bali ndio tunakuta baadhi yetu wamekuwa wakiishi katika maisha ya kutofahamu thamani ya Qur'an, hata wanapokusanyika katika visomo walivyoita visomo vya khitma, utaona wamegawana juzuu moja moja, mtu anasoma peji moja, kisha Qur'ani inapigwa vibao, inapigwa vibao hivi kuonyesha kwamba sasa basi, na yule mwongozaji akisema khatmatul Qur'ani al-azim, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Yule mwongozaji baada ya kuamrisha watu waipige Qur'ani, acheni kusoma, kisha anatuelekeza na kutuambia uongo wa wazi kwamba khatmatul Qur'ani al-azim, Allahu akbar, tumehitimisha Qur'ani tukufu. Wapi tumehitimisha? Watu wanasoma peji moja, kisha ukawaamrisha na kuelekeza ukiwaambia khatmatul Qur'ani al-azim, Allahu akbar. Hawa ni salafu hadhihi al-umma, namna ambavyo walivyokuwa wakijiandaa kuiendea Ramadhan katika mwezi huu wa Shaaban. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah tabaraka wa taala bitawfiqihi wa imtinanihi, amani ambayo ipo katika nchi yetu, Allah tabaraka wa taala aendelee kutupatia amani ili tuweze kufanya ibada katika utulivu.
Na Allah tabaraka wa taala awajalie wale ambao wako katika mapigano, amani haipo, Allah tabaraka wa taala aunganishe mioyo yao waweze kuondokana na mapigano, kwani kupigana ni kukosa amani, kupigana ni kukosa utulivu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma.